الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى kuanzia leo tutaanza kusherehesha kitabu al-Janaiz katika risala ya Manhaj as-Salikin للإمام السعدي رحمه الله تعالى. Moja kwa moja tutaingia katika kitabu al-Janaiz. Qala rahimahullah ta'ala: kitabu al-Janaiz. قال الحافظ في الفتح: والجنائز بفتح الجيم لا غير. جنائز وفتح يجيم، الجنائز جمع جنازة أو جنازة بالفتح والكسر، لغتان، لغة mbili، جنائز أما جنازة أو جنازة أو جنازة، عفوا جنازة أو جنازة، yakubali lugha zote mbili. وقال ابن قتيبة وجماعة: الكسر أفصح، يعني جنازة ni أفصح. وقيل بالكسر للنعش وبالفتح للميت. Na wengine wakasema kuwa kusema jinaza kwa kasr kinachokusudiwa ni kile kinachotumika kumbebea yule maiti, nash waita tusi. وبالفتح للميت, janaza anayekusudiwa ni yule maiti. وقالوا لا يقال نعش إلا إذا كان عليه ميت, haiitwi naash isipokuwa ikiwa juu yake muna maiti. وذكره هنا لأن أهم ما يفعل بالميت الصلاة، أو وذكره هنا سواء وذكره هنا لأن أهم ما يفعل بالميت الصلاة. Akataja huu mlango hapa au kitabu aljanaiz akakitaja hapa kwa sababu kilichokuwa muhimu kabisa kinachofanywa kwa huyu maiti ni kumswalia, na ndio ukaona kitabu aljanaiz huja baada ya nini? Kitabu sala. Kitabu aljanaiz huja baada ya kitabu sala, kwa sababu cha muhimu zaidi anachofanyiwa maiti katika maandalizi yote yake mpaka kumzika ni ile swala. Wa illa fa kitabu aljanaiz haqquhu an yudhkara baina alwasaya walfaraid. La si hivyo, kitabu aljanaiz ilikuwa haki yake kitajwe katika wasaya na faraidh, kwa sababu mwanzo mtu hutoa wasia kisha akafariki, akifariki akarithiwa. Lakin dhakarahu huna, tizama ametaja hapa, lianna ahamma ma yufalu bilmayit as-sala lima fi dhalika min ash-shafa'ati lahu wad-du'a lahu bin-najati min al-'adhab. Lakini akataja hapa kwa sababu cha muhimu kabisa anachofanyiwa maiti ni sala, na ndani ya ile sala kuna kumuombea shafaa na kumuombea dua Allah amwepushe na adhabu. Waja'alahu fi akhiri Hapo ni akhiri. Waja'alahu fi akhir kitab as-salah نظرا لمغايرتها لمطلق الصلاة فإنها ليست صلاة من كل وجه. Na ameweka kitabu aljanaiz mwisho wa kitabu as-sala kwa kutizama kuwa ile sala anayosaliwa maiti ni tofauti na ile sala ya kawaida inayosaliwa katika zile swala tano. Kwa hivyo swala hii haifanani na swala ya kawaida katika kila namna, ingawa ni sala. Walitaalluqiha biakhir ma yu'radu lilhayy wa huwa almaut, na kuwa imefungamana na kitu cha mwisho kabisa kinachompata yule aliyekuwa hai, nacho ni mauti, au nao ni mauti. وهذا الكتاب عقده المؤلف رحمه الله للأحكام الواردة في ذلك. كتاب الجنائز ameweka muallif rahimahullah ta'ala hapa kwa ajili ya ahkam zilizokuja katika au zinazofungamana na kitabu aljanaiz. Miongoni mwa ahkam min alghusli والتكفين والصلاة والحمل والدفن وما يتبع ذلك كالتعزية وزيارة القبور وغير ذلك مما سيأتي إن شاء الله تعالى. Hivyo hapa kuna ahkam zinazofungamana na swala na kumbeba yule maiti, kumzika, na yale yanayofuata katika kutoa pole, kuzuru makaburi na mengineo katika yale yatakayokuja insha Allah taala. Faida. Qala Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi: وكان هديه صلى الله عليه وسلم في الجنائز أكمل الهدي، مشتملا على إقامة العبودية لله تعالى. Na ilikuwa mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika majeneza ni uliokamili zaidi. Ndani yake kuna kusimamisha ibada, mja kuonyesha kuwa yeye ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala anayemwabudu, ala akmal alahwal, katika hali iliyokamili zaidi, wa ala alihsani lilmayiti, na kumfanyia wema yule maiti, wa muamalatihi bima yanfa'uhu fi qabrihi wa yawmi mi'adihi, na kuamiliana na yule maiti kwa kile kitakachomfaa kaburini na kesho atakapokutana na Mola wake. Min iyadatin, kuanzia mwanzo akiwa mgonjwa kumtembelea, wa talqinin, ikiwa roho yatoka afanyiwa talqin, wa tathhir, na kusafishwa anapofariki huoshwa, wa tajhiz, na kutayarishwa, wa tajhiz sawasawa ni watajhizihi ila Allah ta'ala ala ahsani ahwalihi wa afdaliha, watajhizihi, na kumwandaa kwa ajili ya kukutana na Mola wake katika hali iliyo bora kabisa na nzuri. Fayaqifuna sufufan ala janazatihi yahmaduna Allah wa yathnuna alayhi wa yusalluna ala nabiyyi sallallahu alayhi wasallam ويسألون للميت المغفرة والرحمة والتجاوز. Watu wakasimama kwa safu kwa jeneza yake huyu maiti, wamhimidi Allah na kumsifu na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wamuombee yule maiti maghfira na rahma na Allah amsamehe madhambi yake. Thumma ala qabrihi yasaluna lahu tathbit, kisha katika kaburi lake wamuombea Allah ampe thabati ya kujibu yale maswali malaika watakaomuuliza. Thumma ziyara ila qabrihi waddu'a lahu kama yataahadu alhayy sahibuhu fi dunya, kisha baada ya hapo akiwa katika kaburi lake kuna ziara iliyowekwa ya kisheria na kuombewa Kama vile anavyokuwa mtu aliyekuwa hai humtembelea rafiki yake duniani, na pia makaburini waweza kutembelea wale maiti ukawa ni mwenye kuwaombea dua. Thumma bilihsani ila ahlihi wa aqaribihi wa ghairi dhalika, kuwafanyia wema watu wa karibu ya yule maiti, kwenda kuwapa pole ikiwa wamefidiwa siku ile, kuwasaidia katika lile jambo na kuwafanyia ihsan na mengineyo. Haya yote ni mafunzo ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotuachia. Qala huna qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam laqinu mautakum la ilaha illa Allah, rawahu Muslim. At-talqin huwa at-ta'lim wat-tafhim. Talqin ni kumfunza mtu au kumfahamisha mtu. والمراد بتلقين الميت أن يكون عنده من يذكره بالنطق بلا إله إلا الله. Na makusudio ya talqin hapa ni kupatikane yule ambaye atakuwa pale wakati anapokata roho awe atamkumbusha kutamka la ilaha illa Allah. والمراد بالميت هنا لقنوا موتاكم المحتضر الذي نزل به الموت, ni muhtadhir yule ambaye yuko katika hali ya kukata roho, ameshukiwa tayari na mauti. وهذه المسألة من حقوق المحتضر على من حضره, na masala haya ni katika haki za yule anayekata roho kwa yule aliyehudhuria pale, yule aliyoko karibu pale, yule maiti au yule anayefariki, ni haki yake juu yako wewe umkumbushe hii kalima la ilaha illa Allah. Wa innama istuhibba talqin almayit kalimat al-ikhlas fi hadhihi alhal, na imependekezwa kumfanyia talqin yule maiti wa kalima ya ikhlas, kumkumbusha katika hali kama hii, liajli an yukhtama lahu biha, ili apate kuwa ndiyo khatima yake, neno lake la mwisho atalitamka ni la ilaha illa Allah. Watakunu akhir ma nataqa bihi min alkalam, iwe neno la mwisho kabisa alilolitamka ni la ilaha illa Allah. Nasallallahu yaj'alna minhum ya rab. ولهذا أمر النبي صلى الله عليه وسلم به, Mtume صلى الله عليه وسلم ameamrisha jambo hilo. فعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقنوا موتاكم لا إله إلا الله، رواه مسلم. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema walaqinisheni maiti zenu la ilaha illa Allah. Tumeeleza maana ya maiti hapa nini? Ni yule yuko katika hali ya nini? Ya kukata roho. Wala yanbaghi idha almuhtadhir bilikthari alayhi fi at-talqin. Na hapa kuna tambihi muhimu. Haitakikani kumuudhi yule anayekata roho kwa kukithirisha kumlakinisha ile la ilaha illa Allah, idha qalaha wa lam yatakallam ba'daha bishay, maadamu ameitamka kisha hakuzungumza jambo lolote lingine baada ya kutamka la ilaha illa Allah, basi awachwe vile vile. Sio ametamka la ilaha illa Allah kisha umwambia bado qul la ilaha illa Allah, qul la ilaha illa Allah, mpaka umuudhi yule mtu, sababu ile hali ni nzito. Hali ya kushukiwa na mauti si hali nyepesi. Tizama maneno ya Imam an-Nawawi rahmatullahi alayhi, asema nini? Qala an-Nawawi والأمر بهذا التلقين أمر ندب. Na amri iliyokuja laqinu ni amri ya jambo linalopendekezwa, sio wajibu. Wa ajma'a al-ulama ala hadha at-talqin, kwa ijma' ya wanaovyuoni juu ya hili jambo la talqin wala pendekezo. Wakarihu al-ikthar alayhi, lakini wakachukia jambo la kukithirisha kila mara kumtamkia atamke la ilaha illa Allah, walmuwalat, ikawa ufuatanisha qul la ilaha illa Allah, qul la ilaha illa Allah, lialla yadjara bidhiqi halihi wa shiddati karbihi, Isije akaudhika na kukasirika kwa sababu ya dhiki ya hali yake na uzito uliomteremkia. Fayakrahu dhalika biqalbihi, akawa atachukia hilo kwa moyo wake. Wayatakallamu bima la yaliq, akawa atazungumza kwa neno ambalo si la sawa, ikawa wewe ndio ulisababisha. Qalu, kisha wakasema, wa idha qalaha marratan la yukarraru alayhi, na akilitamka mara moja usimkaririe tena. Illa an yatakallama ba'dahu bikalamin akhar, isipokuwa akitamka baada ya kutamka kalima atamke maneno mengine. Fayuadu at-ta'rid bihi liyakuna akhir kalamihi, kwa hivyo watarudia tena yule walioko karibu pale kumkumbusha tena la ilaha illa Allah ili iwe ni neno lake la mwisho. Min at-taraifi فلما احتضر عبد الله بن المبارك رحمه الله جعل رجل يلقنه. عبد الله بن المبارك alipofikiwa na mauti, bwana mmoja akawa yumfanyisha talqin, qul la ilaha illa Allah, fa akthara alayhi, ikawa kila mara mwambie qul la ilaha illa Allah, qul la ilaha illa Allah. Faqala lahu lasta tuhsin, wewe hujui wewe kumlakinisha mtu. Wa akhafu an tu'dhiya musliman ba'di, mimi naogopea uudhi muislamu baada ya mimi kufariki, mimi utaniudhi na utawaudhi wengine. Idha laqantani, ikiwa wanilakinisha mimi la ilaha illallah, faqultu la ilaha illa Allah, nikakutamkia la ilaha illa Allah, thumma lam uhdith kalaman ba'da, kisha sikutamka maneno yoyote baada yake, fada'ni, basi niwache. Fa idha ahdathtu kalaman, nikitamka maneno mengine, falaqinni hatta takuna akhir kalami, ukiona nimezungumza mengine basi nilakinishe mpaka uhakikishe kuwa ni neno langu la mwisho. Hapa kuna hili jambo ni muhimu sana. Maadamu washatamka mwache. Akizungumza mfano nipe maji, sawa, mletee maji anwe, kisha umtamkishe tena la ilaha illallah. Akitamka basi nyamaza kimya. ويشرع هذا التلقين ولو كان الميت كافرا. Na hii talqin ni sunna hata akiwa yule maiti ni kafiri. ومما يدل على أن الأمر بالتلقين يعم الكافر, katika dalili ambazo zaonyesha kuwa amri ya talqini pia aingia ndani yake kafiri kulakinishwa la ilaha illallah, fi'lu nabii sallallahu alayhi wasallam ma'a ammihi Abi Talib, Mtume sallallahu alayhi wasallam na ammi yake Abi Talib, ya am qul la ilaha illa Allah, alipokuwa yuko katika hali ya kukata roho. Wa ma'a al-ghulam al-yahudi alladhi kana yakhdumuhu, na yule kijana wa Kiyahudi aliyekuwa akimtumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na mwisho akasilimu kisha akafariki baada ya kutamka shahada. Qala rahimahullah wa qala iqra'u ala mautakum Yasin, rawahu an-Nasa'i wa Abu Daud. Hadha al-hadith akhrajahu Ahmad wa Abu Daud, na namba hapo nimezitaja mwaziona nafikiri, وابن ماجه والنسائي وابن حبان والحاكم والبيهقي من حديث معقل بن يسار رضي الله عنه. قال الحافظ في التلخيص الحبير: أعله ابن القطان بالاضطراب، حديث مضطرب، وبالوقف، وبجهالة حال أبي عثمان وأبيه. ونقل أبو بكر بن العربي عن الدارقطني أنه قال: هذا حديث ضعيف الإسناد مجهول المتن ولا يصح في الباب حديث. وضعفه الشيخ ابن باز كما في مجموع الفتاوى له، وضعفه أيضا العلامة الألباني في الإرواء. وعلى هذا فلا يسن قراءة ياسين على الميت لضعف الحديث. Sio sunna kumsomea maiti Yasin kwa sababu hadith ni dhaifu. وقد عد العلامة الألباني العمل بهذا من البدع كما في أحكام الجنائز. Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi katika Ahkam al-Janaiz akataja katika bid'a mojawapo ni kumsomea yule mtu anayefariki Yasin, yani katika hali ya kutoka roho wamsomea Yasin.
Hii hadithi ni dhaif na haijuzu kufanyia kazi, mfahamu eh? Na nafikiri nilitoa kalima juzi au katika wiki iliyopita kuhusu hukumu ya mtu kutumia hadith dhaifu. Wallahu musta'an. والله تعالى أعلم. نكتفي بهذا القدر. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله.